Kawaida ama economy speed, hakutaka kutumia nguvu kubwa, lakini kadri alivyokuwa anazidi kusogea mbele alikuwa na maamuzi mengi. John Raphael Bocco ndiye unaweza kusema amekuwa man of the show kwenye hili goli, kwa sababu alikuwa anatanuka pembeni na kuwafanya walinzi wale kumconcentrate ama kumfikiria yeye, wakawa wanaenda na John Raphael Bocco pembeni. Wakati wanaenda akamwona Rally Bwalya anaingia katikati kwa spidi kubwa, akaenda akamwekea pasi ile moja kati ya pasi nzuri nyepesi ambayo Rally Bwalya alichokihitaji ni kuweza tu kuongeza speed, lakini wepesi na vision ama uwezo wa kuona kwenye eneo sahihi, akatumbukiza mpira ule ndani ya kamba. Bonge la goli, bonge la movement ambayo ni lazima aweze kumsifia Bernard Morrison namna anavyokuwa mjanja, lakini pia mwepesi kuweza kutengeneza space kwa ajili ya wengine kuweza kucheza. Bonge la goli ambalo movement yake haina mashaka na inakuonesha ukubwa wa aina ya mchezaji kama Rally Bwalya. Amewahangaisha sana mabeki wa timu hii kutokana na namna ambavyo wao walikuwa wanamfikiria zaidi John Raphael Bocco, na Rally Bwalya hajazoeleka kupiga piga ama kukimbia eneo kubwa, ni mtu wa kuachia mara moja. Kwa hiyo walijua ataachia haraka, lakini akaendelea kudribble na kuwapa ugumu ama gagaziko la kujua ni wapi wanaweza kumkaba kiwepesi.
Mlima umekuwa mzito kwa vijana wa JWANENG, sasa wako nyuma 3-0. Ili waende hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika lazima washinde 4-0 kuanzia hivi sasa kwenye dakika 45 takriban zilizobaki, washinde 4-0. Na hii unaweza kusema mmoja anachungulia makundi, mmoja anachungulia kombe la shirikisho. Rally Bwalya tena, Rally Bwalya anawekea Dilunga kwake Rally. Ana haraka alafu ana utulivu mkubwa sana Rally Bwalya. Tadeo Lwanga anamwekea Henock Inonga Baka, anasogea Henock Inonga. JWANENG sasa wajiangalie. Ukapigwa ukachanganyikiwa ukajikuta unaachia tu au unafunguka tu. Wanao wao sasa JWANENG GALAXY anaicontrol kule Lesego katikati ya dimba pale, anageuka vijana yule Keiponye anamwekea Barut, anajaribu kuipenyeza kwa vijana Keiponye, anakwenda Keiponye anakutana na Munda ile, lakini anaanguka chini na Inonga Baka, lakini bado ana vijana JWANENG GALAXY anageuka na mwamuzi anasemaje? Twende. Mpira bado wote walizubaa, wanaowachezaji JWANENG GALAXY anajaribu kuondoka na kwenye box, anajaribu kuondoka na iwekwa chini, mwamuzi anasemaje? Mpira ni wa adhabu, amejirusha. Resaoba Katatanyane
Alijilegeza sana, alionyesha dhamira ile ya kutaka tuta zaidi kuliko kucheza mpira.
Tuta aliombwi linakuja lenyewe tu, amekuwa Arjen Robben pale.
Tuta linakuja kutoka,
Kadi ya njano.
amejirusha,
Anaonyeshwa kadi ya njano mchezaji jezi nambari 21 huyu Resaoba Katatanyane. Alitambuka vizuri, alikuwa kwenye free space akaona setabu badala ya kuachia tamkwaju yakaruka fakajitanua.
kajilegeza. Na hii ni mambo ya Ashley Young kipindi anacheza Manchester United. Alikuwa ananufaika sana na maamuzi ya Howard Webb, lakini mwamuzi huyu amesimama imara sana, raia wa Afrika ya Kusini, akamwambia janja janja hairuhusiwi hivyo.
Nakutana na waamuzi wale wa maelekezo, kwambia ukijitanue tu kwenye box.
Anakwambia pigeni mipira mirefu mimi nitamaliza shughuli.
Ikiingia tu kwenye box anguka. Hapo anapokimbia kwa mkara kuonyesha ile penalty mbio.
Anaonyesha chap.
Mpira ni wa adhabu msikilizaji, ameadhibiwa nyota huyu wa vijana JWANENG GALAXY Resaoba Katatanyane. Kosa lake ni kumhadaa mwamuzi, kujaribu kutafuta matokeo ya kufuji yanaitwa hayo. Alijirusha utafikiri amechomwa mkuki. Haya, Hassan Dilunga anajaribu kuingia, Dilunga anajaribu kuingia kwenye box, ameingia Dilunga, anamgeuza mtu Dilunga, Dilunga bado anao, anakwenda nje, mpira mmoja anasema twende, hujatoka. Amewahi vijana wa JWANENG, wanaondoka wao sasa. Lesego Kerebilwe anaupiga mrefu mbele huko na control Lak Mokoena anaupiga tena mrefu kule, yule ni Vincent Tabang anauwahi kule. Haya, yule ni Keiponye anaweka katikati sasa kwake Gilbert Barut. Barut Gilbert anajaribu kuihamisha upande huko, kuna mchezaji wa JWANENG, wanauwahi Simba. Wakati huo zimeongezwa dakika 2 tu kukamilisha kipindi cha kwanza. Aish Manula anaipiga ndefu, jaribu kumtafuta John Bocco, anaicontrol Bocco. Bocco anakutana na mwili wa mtu, yule jamaa hajatumia akili. Bocco anaondoka, Bocco bado anao Bocco. Bocco amuza sema umeunawa John Bocco, kabumbu lipigwa kwenda kwenye lango la Simba. Wameanza haraka haraka JWANENG, anaikiwa sasa Gilbert Barut. Barut Gilbert anamwambia sogea. Haya, Barut bado anao, akiangalia muone mwenzake, ameamua kurudisha nyuma sasa. Anaucheza mpira ule jezi nambari 25 Mwagi Sechele, anarudishwa nyuma tena sasa kwake Mfoya Modimo Keiponye, anaiweka pembeni kule na kwenda kucheza Lesego Kerebilwe, na ikiwa tena sasa Gilbert Barut ana haha sana Gilbert Barut upande wote wa uwanja yupo, anaukanyaga mpira ule Resaoba Katatanyane anarudishwa nyuma kwake Lesego Kerebilwe.
Keredilwe Lesego anaiweka sasa kwake Gape Mohutsiwa. Gape Mohutsiwa kwake Barut Gilbert. Barut anajaribu kuipenyeza huku sasa, anaekewa yule ni Moagi Sechele, Moagi Sechele kuna Moagi Sechele kuna Moagi Sechele, Moagi Sechele anamwekea mtu, anajaribu kugeuka kwenye boksi, anageuka yule ni Luck Mokoena, anajaribu kupigwa ndefu na iblock pale. Sadio Kanouté, inakuwa ni kona. Ya, walau hiyo alijaribu kutengeneza kitu.
Kona ya saba katika mchezo ambayo Sadio Kanouté amekuja pala kalala kajiburuta na kuweza kuhakikisha na ucheza mpira ule, kwa sababu kama lingepiga shuti la chini lingeweza kumpa gagaziko Aishi Salum Manula. Alijitenga kwenye free space nzuri na jaribio lao, movement yao ilikuwa inaonekana bonge la move ambayo wameifanya tangu mchezo huu umeweza kuanza.
Wanakwenda kupiga kona kaskazini mashariki vile mwa uwanja Benjamin Mkapa, na jamaa anamuita mwenzake sogea, sijui anaona pale mbali kufikisha 45 za kucheza nyingi si mchezo, mwili umetikisika, anamuita aende akapige yeye. Jezi nambari 21 Resao Bakatatanyane anakwenda kupiga mpira wa kona ule, ameanzia Gilbert Baruti, sasa anaingiza moja ndefu kwenye lango la Simba huku juu juu, anajaribu kuruka defender, anakataliwa pale na Henock Inonga Baka, lakini bado anao wao, anajaribu kuondoka Vincent Tabang, Tabang Vincent anamwekea yule ni Gape Mohutsiwa, anaingiza moja ndefu kwenye lango la Simba kwa kuna mchezaji yoyote, alikuwa ni Luck Mokoena na jezi yake nambari 39. Majaribio yote anayofanya vijana wa Galaxy yamekuwa magumu. Mpira ni half time msikilizaji, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Simba akiondoka kifua mbele kwa bao 1-0 kwenye dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo nambari 64, inasakwa tiketi ya kwenda hatua ya makundi, na ukitinga tu hatua ya makundi una uhakika wa kibunda, akaunti lazima icheke inone. Na vijana wa Galaxy wako nyuma goli 3-0 matokeo ya jumla mpaka hivi sasa. 90 na 30 kwa dakika 120, zimebaki 45 nyingine. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Half time kabu Simba 1 JWANENG 0. Tunakwenda studio kwa maneno ya dhambi, kisha tukirejea hapa ni tathmini pana dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Simba Trailers ni
Ya kawaida.